Naitwa Seif Shabani Mare, natokea Temeke Tandika, wilaya Temeke. Tunashukuru serikali kwa kutoa bajeti ya bilioni 192 ambayo inaenda kwenye mashule, inaenda hospitalini, kwenye barabara, lakini na sisi raia ndio walipa kodi, tunaomba tukifika hospitali mtujali. Mtu anafika hospitali anaumwa, watu wanaangalia hela. Kama huna hela utibiwi. Kama hapo Temeke, mimi mwenyewe nilishaumia mguu, unaenda pale Nyundo Sound sijui tu 30,000, hela hiyo utaipata hapo wakati umeumia, unaweka foleni, unapitwa, unanyaliwa na watoto wadogo wakati wewe mtu mzima unaumwa. Yaani mpaka mtu ukifa, hata kama unadaiwa maiti inagoma kutoka kusudi hata watoe hela ndio waachiwe. Hiyo mimi siipengi, siungi mkono. Hiyo naishukuru Mama Samia kwa kutoa bilioni 192 kwa kujenga barabara wilaya Temeke, hospitali na mashuleni. Nashukuru sana serikali.
Kwa upande wa mahospitali, serikali kwa ukweli imejitahidi sana kuendeleza mahospitali vizuri, lakini watendaji wa pale hospitalini wanakuwepo sio wazuri na sio waaminifu. Ingawa wao waliomba ajira kwa mazumuni yao, kwa matakwa yao, lakini utendaji unakopo sio, kwa sababu kila unapokwenda wewe hospitali wao wanakuangalia kama hawakuoni, kama hawakuoni kabisa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana huwa yanafanyika pale hospitali. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie kwa makini sana mahospitali haya yote, mahospitali yote, sio hospitali moja tu, Temeke, Mwananyamala, Amana, kila sehemu matatizo haya yapo. Kwa hiyo yanatuathiri sisi wananchi wadogo wa hali ya chini. Na kwa upande wengine wa serikali, naishukuru sana serikali kwa kutenga bajeti hiyo kubwa ya fedha kiasi hicho, kwa kutujengea mabarabara. Mabarabara yetu sasa hivi kila mtaa yako vizuri kabisa. Kwa hiyo ni vizuri na nampa pongezi serikali.
Bajeti yetu imekuwa na jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 192 ambazo tunakwenda kuzikusanya na kuzitumia katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Fedha hiyo niliyoitaja inajumuisha jumla ya bilioni 75, fedha ambayo ni makusanyo yetu ya ndani ya halmashauri ya manispaa Temeke, lakini na bilioni 92 98 ambao ni ruzuku kutoka serikali kuu. Na tunaendelea kuwahamasisha wananchi wetu na walipa kodi wote kwamba fedha wanayoilipa inakwenda kwenye miradi ya maendeleo. Tumeanza kujenga mashule zaidi ya matano ya ghorofa. Upande wa elimu msingi tuna ghorofa zaidi ya 4 ambazo tunazijenga maeneo mbalimbali ya Temeke, na kila ghorofa moja ina jumla ya floor 5. Kadhalika na kwa eneo la sekondari tuna ghorofa 4 tunaendelea kujenga hivi sasa, na kila ghorofa moja ina floor 5 na vyumba kuanzia 54 na kuendelea. Tafsiri yake nini, ndugu wanahabari? Tunakwenda kutatua changamoto nyingi tulizonazo kwenye eneo la elimu: mrundikano wa watoto madarasani, upungufu wa madawati, maabara na kadhalika na kadhalika. Lakini pia kwenye eneo la afya, hivi sasa tunakwenda kujenga ghorofa kubwa mbili. Moja itajengwa Tuangoma yenye urefu wa floor 6, lakini na nyingine itajengwa jimbo la Temeke kwenye kata ya Yombo Vituka yenye urefu wa floor ngapi? 5. Zote hizi mbili tafsiri yake tunakwenda kutatua changamoto kubwa tulizonazo kwenye sekta nini? Ya afya.
Kwa jina naitwa Abdul Karim Pazi, mimi ni diwani wa kata ya Mbagala. Nikizungumzia kata yangu, yapo ambayo tulionufaika nayo katika hilo, na kiujumla watu wanatarajia mabadiliko, haswa wale wananchi wetu, na mabadiliko makubwa yakiwemo ya kimiundombinu. Na mimi nashukuru nimeona katika rasimu hii tuna manufaiko makubwa ya kimiundombinu. Tunakwenda kunufaika katika barabara ile ya viwandani ambayo ipo katika kata yangu, inaenda kujengwa ndani ya mwaka huu wa fedha, lakini pia zipo barabara ambazo zitakazounganisha kati ya wanasema kati ya Mwage mpaka na ile kuunganisha Kiburugwa zinakwenda kujengwa.
Barabara ya Burege katika kata yangu inakwenda kujengwa. Lakini sio hilo tu, katika upande wa shule pia tuna shule ambayo ilishajengwa pale kwa shule ya ghorofa 4, shule ya sekondari, lakini kwa bahati nzuri ilikuwa bado maabara, lakini nimeona kwa kupitia bajeti hii tunakwenda kujenga maabara katika shule hili ya sekondari ya Mangaya. Kwa hiyo mambo mengi ambayo nashukuru nimeyaona, yakiwepo pia maboresho ya shule zetu, maboresho ya vituo vya afya tumeyaona katika manufaiko hayo katika kata yangu. Kwa hiyo kiujumla tuna manufaiko makubwa katika bajeti hii.